Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitangaza hapo jana Jumapili kuwa nchi hiyo itaondoa kikosi chake cha kijeshi na kumrejesha nyumbani balozi wake nchini Niger, kiasi miezi miwili baada ya majenerali kutoa hatamu za utawala mjini Niamey. Uamuzi huo wa Macron unafuatia wiki kadhaa za mvutano, ikiwemo msimamo wa serikali yake wa kutowatambua utawala wa kijeshi wa Niger. Hata hivyo, nini kimemlazimisha kubadili msimamo wake hivi sasa? Swali hilo na mengine nimemuuliza Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa mjini London.
Nafikiri kwa hivi sasa ameona kwamba hana la kufanya, au Ufaransa haina la kufanya, kwa sababu watawala wa Niger wamekuwa kakamavu na wakishikilia kwamba lazima balozi wa Ufaransa aondoke na lazima majeshi ya Ufaransa vile vile yaondoke, na wamekuwa watawala hawa wakiungwa mkono na wengi wa wananchi wa Niger kama tunavyoona katika taarifa za habari na maandamano ambayo yamekuwa yakifanywa siku baada ya siku nchini humo. Kwa hivyo nafikiri alikuwa ndo hana hila isipokuwa kuridhia yale ambayo watawala wa Niger kwa muda mrefu wamekuwa wakishikilia yatendeke.
Kuna nadharia vile vile, Bwana Ahmed, kwa Ufaransa ilitengwa na washirika wake juu ya msimamo wake wa awali wa kutowaondoa wanajeshi na hata balozi wake mjini Niamey. Inaonekana hapakuwa na sauti za kutosha kutoka nchi mfano Marekani. Unadhani hili nalo lilimuongezea kishindo Rais Macron?
Bila shaka, kwa sababu ilikuwa haielekei kwamba atashikilia kwa balozi wake abakie katika Niger wakati watawala au serikali na nchi hiyo ikisema kwamba aondoke, na washirika wake wa nchi za magharibi hawakuwa na hamu ya kuona kwamba anaungwa mkono na madola hayo. Ufaransa imekuwa ikinufaika pakubwa sana kiuchumi kutokana na maingiliano yake na Niger, na jambo ambalo linaonekana wazi kabisa kwamba imekuwa ikinunua uranium kutoka Niger kwa bei ya kutupwa na kuuza kwa bei ya juu kabisa. Kwa hivyo mambo yote hayo yamekuwa wazi na ulimwengu umeona ya kwamba Ufaransa kwa hakika imekuwa ikiionea Niger.
Na ndio linakuja swali jingine, Bwana Ahmed, haya malalamiko ya mataifa yaliyokuwa makoloni ya zamani ya Ufaransa yanalalamika kuwa Ufaransa imekuwa ni taifa la kinyonyaji, lakini serikali mjini Paris inataja kinachotokea kuwa ni kuongezeka kwa chuki dhidi ya Ufaransa. Unakubaliana na wale wanaosema kwamba enzi ya ushawishi wa dola hiyo kwenye makoloni yake ya zamani sasa inasadifu ile methali ya Kiswahili ya mbio za sakafuni?
Naam, bila shaka, kwa sababu kwa muda mrefu watu wamekuwa wakisema kwamba Ufaransa inazinyonya hizi nchi, na sio Ufaransa tu, hata nchi nyingine, lakini Ufaransa ndo imekuwa ikifanya mambo wanavyosema jahra, wazi kabisa, bila ya kujali na kwa ujeuri wengine wanavyoona. Kwa hivyo lazima ibadili msimamo wake na lazima iwe na mapatano, kwa sababu hizi nchi si kwamba zinataka kukata uhusiano kabisa na Ufaransa, lakini zinataka kuwa na uhusiano ulio sawa baina yao na Ufaransa, kwamba ni mataifa yaliyo huru na yenye usawa na dola ambalo zamani lilikuwa likizitawala.
Vipi kuhusu hatma ya usalama wa mataifa mfano wa Niger na kanda nzima ile ya Sahel? Wako wanaoamini ushirikiano na Ufaransa ulikuwa alau na mchango fulani katika kupunguza kasi ya tatizo kubwa la uasi wa itikadi kali kwenye eneo hilo.
Kwa hakika kuna nadharia nyingine pia kwamba pengine hawa wanaitwa magaidi katika eneo hilo la Sahel ni wapiganaji ambao wametiwa moyo na Ufaransa, kwamba Ufaransa imekuwa ikichochea patokee machafuko ili ipate kijisababu cha kuwako pale. Kwa hivyo tuone sasa waondoke na tutizame namna ambavyo jeshi la Niger litaweza kupambana na magaidi hao.